Katika kukuletea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani ndani ya Dream Online TV, nikukumbushe pia unaweza kuzipata taarifa zetu katika mitandao yetu ya kijamii kuanzia Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Dream Online. Huko nako tunaendelea kukujuza taarifa mbalimbali ambazo zinakwisha kuendelea, lakini wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe ndani ya Dream Online TV, tuseme shukrani sana na endelea kutufuatilia sako kwa bako kwa ajili ya kuzipata taarifa zetu za kimichezo pamoja na burudani. Kubwa zaidi ni kocha mkuu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Didier Gomes ameshauri bodi ya wakurugenzi ya Simba kwa kutokana na ligi Tanzania kuchelewa kuisha, amewaomba baada ya fainali ya kombe la shirikisho dhidi ya Yanga Julai 25 wachezaji wapewe mapumziko ya wiki moja na Agosti 1 warudi kambini kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao wa mwaka 2021 2022. Gomes amedai kuwa mashindano ya CAF Champions League yataanza mwanzoni mwa mwezi Septemba, hivyo anataka kupata muda wa mwezi mzima kuandaa kikosi chake kwa ajili ya mashindano hayo. Pia ameutaka uongozi huo kutobadili sana kikosi kwa sababu wanaweza wakaanza upya na yasijirudie ya msimu wa mwaka 2019 2020 ya kutolewa mapema katika robo fainali. Hicho ndicho ambacho Didier Gomes anawaasa uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa ajili ya kukiacha kikosi ambacho wanacho kwa sasa hivi, kwa sababu wanakiaminia na kukihitaji zaidi katika mapambano ya michuano ambayo itakuja kuanza Septemba. Lakini uongozi na wa bodi ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba umebariki ratiba hiyo na kwa sasa unakamilisha usajili wa wachezaji watano wapya, ikiwa watatu ni wa ndani ambao tayari wamekwisha kumalizana nao, lakini wawili wa kimataifa ambao wapo mbioni kukamilisha usajili huo. Na uongozi umesema kambi ya maandalizi ya msimu ujao itakuwa nchini Misri na wameshapanga tayari na michezo ya kirafiki na timu kubwa za Misri kama Al Ahly kwa ajili ya kuendelea kukinua kikosi cha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika ubora ambao ni sahihi na ambao utawaletea matokeo mazuri katika misimu ijayo ya ligi, lakini pia katika michezo yao kimataifa ambapo itakuwa imekwisha kuanza. Lakini kikubwa zaidi ni kocha Didier Gomes anaonyesha ni jinsi gani anawahitaji na anawapenda sana wachezaji wake wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa kichi ambacho amekwisha kukiomba katika uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa kuwapa at least one week ya mapumziko wachezaji hao kwa ajili ya kurefresh na kuweka saikolojia yao sawa. Baada ya hapo basi waweze kurejea kambini kwa ajili ya maandalizi ya michezo ambayo itakwisha kuanza ya mwaka 2021 2022, ambapo ana uhakika hataweza kurudia makosa ambayo alikwisha kuyafanya mara baada ya kutolewa mapema katika robo fainali ambao alicheza na Kaizer Chiefs. Lakini kwa sasa hivi ana uhakika na kikosi ambacho anacho, kwa kuwa ana matarajio mengi zaidi katika kufanya mambo ambayo yanaweza kuleta matokeo mazuri katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hii ni tabia ya makocha au ni baadhi ya makocha tu huwa wana uwezo wa kuelewa nini kifanyike kwa wachezaji wao na nini kisifanyike kwa ajili ya kuandaa kitu ambacho ni bora zaidi katika kuleta mafanikio katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ila nao viongozi wa klabu hiyo wameweza kulipitisha mara baada ya kuwasilishwa na Didier Gomes kwamba anahitaji wachezaji wake wapumzike kabla ya kuanza ambacho anatarajia kukianza. Je, anaweza akaja na mbinu mpya zaidi ambayo itafanya klabu hiyo kuweza kuendana au kushinda katika michezo ambayo watakwisha kuicheza? Lakini takriban mwezi mzima inaweza ikawa ni sehemu nzuri ya klabu hiyo kujifunza wapi walikosea na wapi warekebishe katika makosa ambayo walikwisha kuyafanya hapo awali kwa ajili ya kucheza katika msimu huu ambao utakuja kuanza Septemba, ambapo hapo ndipo tutajua kwamba ni kipi kitaendelea mara baada ya timu kadhaa kuweza kujiunga kimataifa. Lakini pia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kuishia katika nusu fainali, nahisi hakikumpendeza sana Didier Gomes, ndio maana amekwisha kuomba mapema aweze kuwapa wachezaji wake likizo ya takriban one week, alafu kinachoendelea mwezi mzima pia atakuwa nao katika masuala mazima ya kimazoezi na kushiriki michuano ya kirafiki dhidi ya wachezaji wa Misri, ukitazamia Al Ahly na baadhi ya michezo mingine ambayo wataweza kucheza kirafiki kwa ajili ya kujinoa katika msimu wa ligi ambao utakuja kuanza. Tuandikie maoni yako na mtazamo wako Kuhusiana na stori mbalimbali ambazo tunaweza kukujuza ndani ya Dream Online TV kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu, lakini pia unaweza kutufuatilia kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Dream Online, ambapo huko nako tunaendelea kukujuza taarifa zetu za kimichezo pamoja na burudani. Cha msingi, kama bado hujasubscribe, fanya hivyo kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu, lakini kama umekwisha kufanya hivyo, tuseme shukrani sana. Endelea kuwa nasi ndani ya Dream Online TV.